So story kubwa ambayo inaendelea kumake headline hususan kwenye tasnia ya Bongo Movie ni kuhusiana na mwanadada ama mwanamitindo, namzungumzia Madam Boss Wema Sepetu ambaye kwa nickname yake ni Wema Sepetu ama Tanzanian Sweetheart. Wema Sepetu ambaye yeye kwa mara ya kwanza kabisa tulipata kumfahamu ama alipata jina mnamo mwaka 2006 pale alipokuwa Miss Tanzania hapo mwaka 2006. So Wema ambaye alijibrand zaidi baada tu ya kuwa Miss Tanzania 2006 na kuweza kuwa Miss Tanzania pekee ambaye ameweza kusimama vizuri na kuwa vizuri na kujimake foundation yake mwenyewe ili aweze kusimama na kufika hapa alipofikia. Watu wengi wamekuwa wakija kumtambua Wema Sepetu baada tu pia ya kuingia kwenye filamu, nazungumzia uigizaji wa filamu. Mwigizaji huyu ambaye yeye ni Wema Sepetu ambaye pia licha tu ya uigizaji wake vile vile ni mrembo na mwanamitindo ambaye ameendelea kufanya vizuri sana kwenye tasnia ya filamu na kuifanya vizuri filamu na kuweza kuinua kwa hadi fulani mpaka ilipofika sahihi. So kupitia foundation yake ambayo Wema Sepetu alianza nayo na kusimama baada tu ya kuingia kwenye tasnia hii ya uigizaji, na mzungumzia Wema Sepetu. So Wema alikuja na branding yake kubwa sana. Mara ya kwanza Wema Sepetu alikuwa kama manager wa kuweza kuwa manage wasanii mbalimbali. Hapo mwanzo tuliona Wema Sepetu aliweza kuwa manage wasanii kwa mfano kama Mila, ambao baadaye ikaonekana kuvunjika kupitia Endless Film Production yake ambayo ilikuwa ya kwake yeye Wema Sepetu. So alianzisha vitu vingi sana ambavyo baadaye vikaja vikadondoka ama vikaisha. Lakini Wema Sepetu huyu ambaye ni mwigizaji bora hakuacha hapo, akaendelea na kufanya zaidi na hatimaye sasa tunamuona wapi alipofikia na ameendelea kufanya vizuri zaidi. Aidha, Wema Sepetu alivyokuwa kwenye Global Radio juzi, ambapo aliongea mambo mengi sana na kuweza kutambulisha vitu vyake vipya ama project yake mpya ambayo inakwenda kwa jina Wema Sepetu Empire. So Wema alisema kuna siri kubwa juu ya maisha yake ambayo watu wengi hatuijui ama hata watu wa karibu yake wanaweza wasijue, ambayo hii ndio imemfanya yeye aweze kusimama na kuweza kufika hapo alipo na vitu vingi ambavyo amepitia, lakini kupitia tu hiyo siri yake ambayo ameweza kuihold, ambayo imemsaidia, imekuwa kama strength yake na weakness yake ya kuweza kumfanya yeye asimame tena, hususan kwenye mambo mbalimbali anayofanya. Hiyo ndio iliyomfanya yeye aweze kuwa sahivi alivyokuwa. So Wema alisema ana siri yake na alisema hii ndio inayomfanya aendelee kusimama na kuendelea kujiamini kama Wema Sepetu. So aidha Wema alisema yapo mambo mengi sana ambayo ni siri yake, lakini alisema kubwa ya siri yake ambayo watu wengi ama wasanii ama watu maarufu ambao wanatamani kufanikiwa au kufika tu kwa hali fulani ambao walikuwa wanaitegemea ni kuto kukata tamaa. So Wema amesema katika vitu vingi ambavyo ameendelea kupitia, yeye hakuwahi kukata tamaa. Amepitia mambo mengi, amepitia vikwazo vingi, lakini anachosema cha msingi sana, yeye aliendelea kusimama na kutokata tamaa. So hili ndio jambo ambalo limeweza kumfanikisha yeye kama Wema Sepetu kuweza kusimama hata watu pale walipoweza kumbeza hakukata tamaa na kuweza kustand alone mpaka leo sehemu aliyofika. So na nukuu kutoka kwa maneno ambayo Wema Sepetu aliyasema, alisema hivi: yapo mambo mengi lakini kubwa ni kutokata tamaa. Mimi nikisema ninataka kitu changu lazima nifanikiwe, huwa sikati tamaa. Kila ninapoanguka huwa nasimama, kisha najifuta na kusonga mbele. So haya ndo maneno ambayo Wema Sepetu alifanya kwenye hiyo interview aliyokuwepo katika Global Radio, ambayo Wema Sepetu alielezea ama aliulizwa vitu vingi sana ambavyo vimeweza kutokea maishani mwake, lakini kwa nini mpaka saa hii ameweza kusimama na kuwa namba moja. So aliweka wazi jambo kubwa ambalo analifanya yeye ni kwamba ana hold na kile kitu ambacho anachokitaka. So Wema alisema kwamba akitaka kitu fulani ambacho anaona kabisa kitamletea manufaa fulani, hususan katika vitu vyake anavyofanya, lazima ahakikishe amekipata na lazima akipate. So hii ni kitu ambacho kikubwa sana ambacho kinatuonesha na kinasimama kwenye point ile ile ya kuto kukata tamaa. So Wema aliendelea kushusha siri zake nyingi ambazo zimeendelea kumfanya yeye aweze kufika hapo alipofika. Vile vile Wema alisema siri nyingine iliyomfanya yeye aweze kusimama mpaka leo alipoweza kusimama ni kwamba amesema kwa chochote ambacho anachokipata, kiwe kikubwa kiwe kidogo, lazima aweze kushare ama aweze kusaidiana na watu mbalimbali. So hili jambo liko wazi na Wema alielezea hususan kutokana na mambo aliweza kuyafanya sasa hivi baada tu ya kutafuta waigizaji.
100 tu wa kuingia katika filamu yake hiyo ama katika project mbalimbali ambazo anaenda kuzifanya zinazoenda kwa jina la Wema Empire. So Wema amesema katika mambo mengi anayefanya anatamanigi kushirikisha watu ama kuwainua watu ama kugawana pesa zake ama vitu vyake na watu. So hili ni jambo ambalo anaamini kabisa ndio linaloweza kumbariki na kumfanya yeye hata pale anapoanguka Mungu kumrehemu na kumwonea huruma na kuweza kumuinua tena na kufika sehemu fulani mpaka sehemu angalau alipoweza kufika kwa saa hii. Vile vile Wema alielezea sababu nyingine ya yeye kuwa mwanadada ambaye anapendwa zaidi ama mwenye fame kubwa zaidi East Africa. Anazungumzia Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda na Burundi. Nikinukuu kwenye maneno ambayo Wema alisema katika interview, Wema alisema, usisahau mimi ninapenda sana watu, ndiyo maana nao wananipenda. So hii inaonyesha kabisa ni jinsi gani Wema amekuwa ni mtu mzuri. Wema aidha alisema yeye ni mtu mwenye moyo mzuri na ni mtu ambaye anapenda watu. So hichi ni kitu kikubwa sana ambacho kila msanii angeweza kukisimamia, angeweza kupendwa ama kufika fame fulani ambayo dada Wema Sepetu ameweza kufika. So vitu vingi mpaka sasa ambavyo Wema ameweza kututolea kama siri yake ya mafanikio ni kutokata tamaa. Vile vile Wema amesema kuweza kushare ama kusaidia watu mbalimbali. Tumeona ameendelea kusaidia hususan watu kutoka mitaani ambao vipaji vyao vingi viliweza kuwepo lakini havikupata mtu wa kuweza kuwainua ama kuwashika mkono kuweza kufika mahali fulani ambapo vile Wema ameweza kufika. So aidha tumeona kabisa mwanadada huyu ameweza kusimama na jambo ambalo mwana mwigizaji yoyote hakuwahi kulifanya kwa kuingia mtaani na kuendelea kutafuta wasanii mbalimbali wa kuingia katika kitengo hicho cha kuigiza na kuwote kwa ajili na kuwalipa. Siri ya tatu ambayo mwanadada huyu Wema Sepetu aliianika wazi kupitia kwenye interview aliyoifanya pale Global Radio, Wema alisema anapenda sana kazi anayofanya. Tukizungumzia kazi ambayo Wema Sepetu anaifanya, Wema Sepetu yeye ni mwigizaji. So Wema amesema anavutiwa sana na anapenda sana kazi yake hiyo ya uigizaji na yuko radhi kukost kitu chochote maishani mwake kwa ajili tu ya kazi yake. So Wema amesema ukiweka vitu vingi sana ama ukiwekeza vitu vingi sana katika kitu unachokifanya, itakuwa ni nafasi kubwa sana ya wewe kufanikiwa na kujipanulia njia ya wewe kuweza kufanikiwa. Aidha, Wema amesema anapenda sana tasnia yake hii ya uigizaji na ndio maana mara nyingi sana anapoona hata kama anaanguka chini yuko tayari kuinuka tena na kuweza kujiinua kwa sababu tu anapenda kile kitu anachokifanya. Aidha, ni watu wengi sana wameonekana kuanguka katika vile mambo wanayafanya kutokana tu wanayafanya, lakini haya mambo hawakubaliani nayo au ni mambo ambayo hawayapendi. Wema aliweka wazi kwamba yeye licha tu ya kuwa Miss 2006 alisema aliona kabisa kuendelea kung'ang'ania masuala ya urembo ama ulimwende asingeweza kufika kokote kuliko kuendelea kuganda na tasnia hii ya filamu. So Wema aliona kabisa kuanzia mwanzo kwamba yeye mambo ya urembo asingeweza kumfikisha sehemu hii alipofika sasa. So aliamini sana kupitia mambo haya ya uigizaji. Aidha vile vile Wema alisema kwamba kuingia kwenye uigizaji imekuwa kama ni ndoto kwake, lakini baadaye ikaja kuwa ni kitu cha thamani sana ambacho mpaka sasa hivi anakithamini na kukipenda. Wema amesema hakugundua ama kuwahi kujua kama ana kipaji hiki cha uigizaji, lakini baada tu ya kutambua kwamba anajua au ana kipaji hiki cha uigizaji, aliimplement nguvu zake nyingi sana kwa kuhakikisha kwamba anapeleka tasnia hii ya filamu sehemu fulani na kuhakikisha kwamba maisha yake yanakuwa mazuri kupitia tu hii filamu ambayo ameweza kuzifanya kuanzia pale alipoanza mpaka sasa alipofika. Wema amesema hajaachana kabisa na masuala la ulimbwende, lakini ameamua kuupa muda wake mwingi sana kuhusiana na masuala haya ya filamu na kuacha masuala ya urembo kidogo, kuachia wengine ili waendelee kupata fursa na majina zaidi. Aidha tukumbuke huyu ndo mwanadada ambaye ameweza kuliweka jina lake la Miss kama 2006 kwa ukubwa zaidi na kuendelea kushangilia ama kujidai na umisi wake. So tumeona mamisi wengi sana, lakini wachache walioweza kupata fame aliyopata Wema Sepetu kama Miss wa 2006. Wema alisema ikishawahi kutokea kwamba ni Miss 2006 haiwezi tena kutokea Miss ambaye atakuja wa kuwa 2006. So ameendelea kusema na kuendelea kuambia watu, ng'ang'ania kile ulichonacho, endelea kukifanyia kazi, na hiyo ndio itakupa heshima na kufanya wewe uendelee kusimama na kufika pale ambapo unapotaka kufika.
So vile vile Wema amesema anamshukuru sana marehemu Steven Kanumba ambaye yeye ndo mtu wa kwanza ambaye aliweza kuona kipaji chake mwanadada huyu Wema Sepetu na akamuinua na kumuingiza kwenye tasnia ya filamu bila ya yeye kugundua kama ana hicho kipaji cha kuigiza. So Wema amesema yeye anaamini sana kwenye kipaji chake cha kuigiza na anaendelea kumshukuru Mungu kwa yule tu aliweza kumuingiza katika tasnia hii ya kuigiza. So nikinukuu na maneno ya Wema katika interview aliyofanya, alisema kwamba namshukuru sana Kanumba kwa kuniona na kuniingiza kwenye filamu. Ni kitu ambacho nitadumu nacho hadi nizeeke. Kwa hiyo wanaodhani nimekwisha watangoja sana, kwani ustaa wangu nitadumu nao. Wema Sepetu alisema maneno hayo juzi kwenye interview aliyofanya pale Global Radio. So mlimbwende huyu ameendelea kutuhakikishia kwamba hatishwi wala hateteleki kwa mambo yoyote yanayoendelea mtaani, bali atasimama vizuri na atafanya vizuri kwenye kazi yake ama kwenye tasnia yake hii ya Bongo Movie. Ametuhakikishia kwamba yeye anatamani kuifikisha Bongo Movie angalau tu ama baada au zaidi ya vile alivyoweza kufanya ama kuacha marehemu Steven Kanumba. Tukiangalia kwa hili swala, Wema Sepetu mwaka jana 2018 aliweza kuingiza filamu ambayo aliweza kumshirikisha msanii mkubwa sana kutoka huko Ghana ambaye yeye ni Van Vicker. So msanii huyu aliweza kufanya vizuri sana na kuweza kuplay part kubwa sana katika uigizaji wa filamu. So Wema ameendelea kutuahidi katika mambo mengi anayofanya, katika kuanguka kwake ama kusimama kwake, bado anatamani sana kuendelea kukua zaidi kimziki, I mean kifilamu, na ili aweze kufika sehemu fulani ambavyo kila mtu atapata heshima na kuweza kuiheshimu Bongo Movie. So Wema aliahidi kupitia hii au kampeni aliyoifanya ya kuchagua waigizaji mbalimbali na kuweza kuwaingiza katika Empire au katika Wema Empire ambayo itakuwa na filamu mbalimbali zinazohusisha wasanii wapya. Wema ameahidi kutengeneza mastaa wengi sana ambao aidha watakuja kuwa na jina kama lake ama kuzidi kuwa na jina kama lake. So Wema ameendelea kusema kwamba yeye anatamani kuwakuza vijana hawa, wazee au watu wote walioshiriki katika vigezo hivi na wakaweza kupita na kuwa wasanii ambao ataweza kuwachukua na kuingia nao katika project yake hii mpya. Amehakikisha kwamba atafanya juu chini ili aweze kuwainua waigizaji hawa na aweze kupata ile fame ambayo ameweza kuipata yeye. So hili ni jambo zuri sana kama mwigizaji, ni jambo zuri sana kama Mtanzania ambaye vile vile ameendelea kutoa kazi zaidi kwa watu na kuendelea kuongeza burudani zaidi mtaani na kuendelea kuwasaidia watu hususan kwenye tasnia hii ya Bongo Movie. So hii ni kitu ambacho Wema Sepetu ametuahidi kukifanya, sio tu ndani ya mwaka 2019, bali ni kitu ambacho ameendelea kutuahidi kukifanya kwa miaka inavyoendelea, kukuza tasnia yake na kuendelea kufanya kazi yake vizuri ili aweze kusimama yeye kama yeye na vile vile kukuza kazi yake na kuwa mdada mzuri sana katika tasnia yake hii ya uigizaji. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia na kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu. Usisahau tu kutufollow kwenye ukurasa wetu wa kijamii @PlantaMedia kupitia Facebook pamoja na Instagram. Shout out.